Ya Mustafa, zile message nimekuta kwenye simu yako, ulikuwa unachati na nani? Nataka tu niambie kama ulikuwa unachati na nani. Mimi sitaki unijibu mambo mengi mengi, mimi nataka tu nijue zile message ulikuwa unachati na nani. Maana nimeziona kwenye simu yako unaandika mambo mengi sijui na nini, so wewe kweli unakunifanyia mimi kitu kama hicho kweli? Nakuuliza sio kama unaniangalia mimi, nakuuliza kweli kabisa wewe ni kunifanyia mambo kama hayo kweli? Yaani kwa uaminifu wangu kweli mimi nimekuamini afu message kama hizi kweli nikute kwenye simu kweli? Ulikuwa unachati na nani? Naomba niambie ulikuwa unachati na nani na nani yako na mlianzia wapi kwanza? So
Okay, habari gani popote ulipo mtazamaji wa TWM, na mimi hapa kwenye mic ni Omar Mustafa, nyuma kamera si mwingine ni Mr. D6, na tupo na sister hapa, tunaenda kuishi naye, tunaenda kupiga mastori mawili matatu kuhusiana na life yake na kazi yake ambayo anaifanya kwa hapa kwetu camp. Mambo vipi sister?
Safi.
Majina?
Zedi.
Zedi Queen.
No.
Zedi nani ya?
Zedi tu.
Hivi Zedi ni mtu gani labda?
Mtu simple.
Ni mtu gani? Yani mtu simple, anajishughulisha na nini? Anafanya kazi gani?
Kazi. Mimi ni msusi.
Ni msusi.
Yeah.
Una ofisi inapatikana wapi?
Ofisi.
Yeah.
Sina ofisi ila nafanya kazi kwa mama mkubwa.
Kwa mama mkubwa.
Yeah.
Na tunakuona hapa kwa Lilian, labda una uhusiano gani na Lilian Queen?
Hii ni wifi yangu.
Wifi yako.
Yeah.
Kwa hiyo ni dada yake Malvo Ede.
Yeah, ndo maana yake.
Okay. Na Zedi ana umri wa miaka mingapi labda?
19.
19.
Yeah.
Oh, bado kijana kijana.
Sijui.
Na ushapata bahati ya kuingia kwenye ndoa?
Hapana.
Kwa nini?
Mimi sijui.
Vipi mpenzi nini?
Yeah, ni naye.
Anaitwa nani?
Dafari.
Dafari.
Yeah.
Anapatikana wapi? Dafari huyo ambao tunamjua sisi au kuna mwingine?
Yeah, ndio kama ni wewe hivyo mimi sina idea.
Ni msanii rapper.
Yeah.
Hivi mara ya kwanza kukutana na Dafari mlikutanaje labda?
Tulikutana WhatsApp.
WhatsApp.
Yeah.
Akakucheki nini?
Yeah, akani DM tulikuwa kwenye group moja, akanitoa inbox mambo tukaanza kuchat chat tu kama hivyo.
Okay. Na ilikuwaje labda hadi mkafika stage ya kuwa kwenye mahusiano?
Hii si mimi ndo nazungumza. Yeah.
Wewe moyo wako ulizungumza nini? Mimi nataka Dafari, nataka Dafari.
Kama hivyo yani.
Okay. Na ulivyomwona Dafari mara ya kwanza hivi ni kitu gani ambacho ulivutiwa nacho ambacho alikuwa nacho yeye?
Ambacho alikuwa nacho. So, hamna, nilivutiwa naye tu kwa jinsi alivyo, sio kwa kitu, hamna. Yeah.
Kwa nini labda? Kwa kitu gani?
Sijui, yani mimi sijui, nilifeel tu kwake.
Na vipi ratiba za kuolewa au ndo bado bado?
So ni tu tunatangaza ndoa.
Mwezi gani? Tupe taarifa basi.
Ni surprise.
Surprise.
Yeah.
Okay, hivi tukisema wewe ni binti ambao upo nyumbani kwenu na bado hujapata bahati ya kuingia kwenye ndoa, na tukiangalia hapa kwetu kempu mabinti wengi wanaolewa hovyo hovyo, hivi ni kitu gani ambacho wanakifuata kule kwenye ndoa na kwa nini wanaolewa olewa?
Mimi sijui, kila mtu anaolewa kwa mipango yake. So mimi siwezi kujua mipango ya yule aliolewa sababu gani.
Okay.
Yeah, kila mtu anaenda kwa mipango yake anavyotaka yeye mwenyewe ndo anaenda.
Okay, na tukisema kuna wale mabinti ambayo wana watu Marekani na wanategemea pesa za Marekani, na nafikiri wapo wengi hapa kwetu kambini, na wewe sijui na wewe upo miongoni mwao vipi?
Hapana, mimi nategemea kazi yangu ya mikono, pia namtegemea mamangu.
Na unaweza ukawashauriaje hao mabinti?
Cha kuwashauri? Ah, kila mtu la sawa na mfuko wake, so mimi sijui ya kwao.
Okay.
Yeah, kila mtu na mambo yake, kila mimi ya kwangu ndo hayo.
Ya kwako ndo hayo. Na tunaona wewe bado ni binti ambayo ni mpya sana hapa kwetu. Tungependa kufahamu labda ulikuwa wapi kabla ya kuingia hapa kwetu camp?
Mimi sio mpya.
Oye, hata tukiangalia Kiswahili nini sio cha hapa kwetu.
Hamna, kawaida tu, ila mimi sio mpya, mimi ni mwenyeji kweli.
Mwenyeji hapa kweli. Mbona kama ngumu kumeza hiyo?
Yeah.
Ushakuwa na muda gani hapa kwetu refugee?
Miaka mingi tu, ila sijazaliwa humu.
Kuzaliwa.
Yeah. Jamani, sawa mambo gani haya? So sijazaliwa humu tu.
Okay, pia ni fani gani ambayo unapendelea kuifanya kwenye sanaa?
Mimi sikogo huko. Yaani sio vitu vyangu. Sema tu hayo mambo mimi hayajaniingilia kichwani.
Okay.
Yeah.
Lakini tukiangalia familia nzima ina kipaji, tukiangalia Maza mwigizaji na ni brother mwanamuziki, hata tukiangalia wifi pia alikuwa mwanasanaa. Hicho kitu akikuingia hata kidogo, lakini
Mi kidogo naweza kuwa serious. Yeah, naweza kuwa serious kidogo ila sio sana.
Yani actor serious.
Yeah.
Okay, tupe kidogo tuangalie kweli kipaji kimo, support itoke.
Support.
Yeah.
Sasa mimi nakuwa serious kwa pale. Yaani kwenye kazi ndo mtu anakuwa serious. So tunaoji tu hapana nianze tu.
Mtu anakuwa serious nini unanifikia hapa nini wewe? Kama hivyo.
So tuna na nani na wewe au sini gani kwa mfano?
Na mimi hapa. Yaani si ni kama mimi ni mtoto wako unanipokea.
Kwa utoto sio hayo, ila haingia akilini. So wewe baba mzima ndio wewe mtoto hapana.
Si actor.
Hapa nyingine.
Tunafanya mimi kama mpenzi wako afu nimekuchiti fulani hivi. Afu unalia kwa maumivu nini unanichiti kwa nini? Na nakupenda sana kama hivyo.
Okay, jina nani?
Mustafa.
Mustafa. Okay. So Mustafa, uliwaza nini kwa kunichiti? Ya Mustafa. Zile message nimekuta kwenye simu yako ulikuwa unachati na nani? Nataka tu niambie kama ulikuwa unachati na nani. Mimi sitaki unijibu mambo mengi mengi, mimi nataka tu nijue zile message ulikuwa unachati na nani. Maana nimeziona kwenye simu yako unaandika mambo mengi sijui na nini. So wewe kweli unakunifanyia mimi kitu kama hicho kweli? Nakuuliza sio kama unaniangalia mimi nakuuliza kweli kabisa wewe ni kunifanyia mambo kama hayo kweli? Yaani kwa uaminifu wangu kweli mimi nimekuamini afu message kama hizi kweli nikute kwenye simu kweli? Ulikuwa unachati na nani? Naomba niambie ulikuwa unachati na nani na nani yako na mlianzia wapi kwanza? So nafikiri tayari hapo.
Okay, nafikiri mmeona kipaji kimo kweli, kimo kabisa, nisiwe nafiki, kipaji kimo na umefanya vizuri sana dada yetu, hongera sana.
Asante.
Vipi tukitaka kukusupport upo tayari au vipi?
Mimi mpaka kama mnataka kwa mimi mnaongea kwanza na mama.
Na ushawahi kujaribu kufanya movie fulani au?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini? Na kipaji kimo kweli?
Sijawahi, sema sijawahi tu maana sivipendeleagi sana.
Okay, mimi nisiwe mrefu sana na tumepiga naye mastori mawili matatu na tumemaliza kama hivi. Mimi ni Omar Mustafa, nyuma kamera si mwingine ni Mr. Niga Man. Hii hapa ni TWM Tajiri wa Moyo, na kama ni first time kuingia kwenye channel yetu ya Tajiri wa Moyo, fanya kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata update zetu kila siku. Nyuma kamera ni Niga Man.